Basi mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo ameagiza kukamatwa kwa viongozi wote wa serikali wa kijiji cha Low Kitete na kuchukuliwa maelezo polisi kwa kile kinachodaiwa kugomea kushiriki ujenzi wa vyumba vya madarasa kwenye shule ya sekondari ya Upper Kitete. Ramadhani Mvungi anaeleza zaidi.
Ni katika zoezi la kukagua hali halisi ya madarasa pamoja na wanafunzi walioanza masomo baada ya shule kufunguliwa mapema wiki hii, baada ya kubaini kutokuwepo kwa jitihada za makusudi katika kusimamia zoezi la ujenzi wa madarasa, mkuu wa mkoa wa Arusha akaagiza viongozi wa vijiji hivyo viwili vya Upper Kitete na Low Kitete kujadiliana wao kwa wao na kueleza kiwango cha fedha ambacho kila kijiji kingechangia katika ujenzi huo.
Kwa hiyo hamjashirikishwa toka 2008 mpaka leo.
Kwa kikao kifupi ambacho tumeenda hapo nje, nimekubaliana na halmashauri kwamba tutafikisha angalau milioni 5, lakini ipitie process zile za mikutano ya wananchi. Hakuna tatizo, jengo hilo tutalimalizia mapema iwezekanavyo.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, serikali yote ya kijiji ambayo iko hapa nitaitaka iende polisi wakachukuliwe maelezo kwa nini wanaleta uchochezi kwenye kijiji chao kwenye masuala ambayo yanahusiana na maendeleo kwenye kata hii. Na mara baada ya kuchukuliwa maelezo hayo, sasa mtanipa taarifa mmegundua nini na tutachukua hatua zinazofuata.
Katika hatua nyingine, mkuu wa mkoa wa Arusha akiwa wilayani Karatu ametoa angalizo kwa wazazi wote mkoani humo wahakikishe wanaandikisha watoto wao shule baada ya kupata taarifa kuwa ni wanafunzi 9 pekee walioripoti shule kati ya 171 waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza kwenye shule ya sekondari Upper Kitete.
Mkuu wa shule awapokee wanafunzi wakiwa na uniform, wasipokuwa na uniform. Kwanza waje shuleni. Wakishafika shule, taratibu za kuhakikisha wanapata uniform zitaendelea. Kwa kuanzia, avae nguo yoyote, aje shuleni apate haki yake ya msingi ya kupata elimu, lakini mzazi aendelee na jukumu lake la kuhakikisha kwamba anatafuta uniform.
Katika wilaya ya Karatu inaelezwa kwamba wanafunzi 5313 walifanya mtihani wa darasa la saba mwaka jana na wanafunzi 4000 sawa na asilimia 75.3 walifaulu, ambapo wanafunzi 3446 wakiwa wamepangwa kwenye shule za kata zilizokuwa na madarasa 83. Ramadhan Mvungi, Azam News, Karatu, Arusha.